Hey guys, welcome to our channel again. It has been so long kabla to upload any video and we are very sorry kwa sababu tulikuwa tuna some issues mob, that's why tukuwa na time ya ku upload any video. But today niko hapa na Raf kwenye nyumba.
Niko hapa wase. Niko hapa.
So today I'm going to show you how I used to prepare my chapati kwa nyumba, and it's very simple. No more ingredients, ni ingredients like 4 ingredients. Kuna salt na sugar, nothing else, na my 1 kg unga. So nataka nipike chapati yangu, chapati laini, ile chapati soft. So guys, stay tuned, mngoje na mko na sisi in this process mpaka dakika ya mwisho. Thank you.
So guys, mimi pia niko hapa manze, nimekuja hapa kukula. Nimekuja kuhakikisha kwamba chapati chenye anasema ni ukweli, kama anatoa chapati nyororo, chapati tamu, niko hapa kuconfirm eh. Mimi sasa nimekuja hapa kama kutest. Mimi na act kama tester ama tunaita aje? Ni tester tujue. Labda okay, behind the camera niko na msee wangu pia anajiita fundi wa viatu aka my bodyguard eh. Leo tumekuja hapa kukula tu. Hakuna issue ingine. But guys, so we are 400 subscribers kwa channel ya Kina Hawa, wako 400 subscribers. So hebu tufanyeni wafike 1000 subscribers month before the end of this month. No, wafike 1000, yeah, 1000 subscribers before the end of this month. Then tutashukuru manze. Wako na content zinakam moto moto, ndio maana walichapa ka break kidogo. So guys, keep tuned. Tuko hapa kwanza upishi wetu ni recipe. Mimi pia nafunza, mimi pia napata ideas kutoka hapo. Unajua bachelor pia imetuua lakini tutazoea tu. So tuko hapa pia kulearn eh. So guys, wacha tuanze. Tunaanza saizi, si ndio? So tunataka kuanza hii chapo yetu. So msijali, msiondoke. Muangalie mpaka mwisho na msubscribe kama hujasubscribe.
Okay guys, nataka kupika chapati ya 1 kg.
Sawa.
Okay, naeka unga yangu kwa besheni. Naeka tu yote. Naeka sukari yangu kijiko moja. Naeka salt kijiko tu nusu, si mingi. After that, now ni mix vizuri, ni mix vizuri ndo sukari na chumvi siende side moja.
Sikiza ngoma. Wala za kitambo kale mtoto.
Okay, nimemix vizuri sasa. Now naweka maji yangu. Hii ni maji warm. Kana na maji warm.
Nataka wuon bunge. Umesikia Profesa J akiambia nani utaambia nini watu? Diamond. Profesa J best. Anaitwa
Na mix tu vizuri, una mix kwanza. Ukiona bado haijashikana, ongeza maji yako. Ni moto kiasi. Ni tu pole pole, usikuwe na haraka. Ukiona bado maji haijatosha, ongeza maji yako kiasi kiasi tu.
Full achiel.
Kila bado ni ngumu, ongeza maji.
Ok yoma. Ai,
So usiogope kukanda chapati yako. In case ikiwa maji mingi, unaweza ongeza tu unga, haina shida.
Konyo. Nyalo inade ya.
Donge mokalo yadha.
Ok yo. Ai, pa.
Ziba masikio wenye shida gani?
Ingine mae mogik.
Kama unaruka ruka kama unacheza cheza mpaka uchoke.
Ai,
Ngoja moyo. Zamani piga za leo. Duda man.
Lowa milo no.
Koro bi ing'e kaka
Walikuwa nataka machiegni kwa wadongo huko. Nataka kuona zinacheza.
Guys, na chapo yangu iko ready na ni soft. Sasa take a 2 spoon of nini salad yangu yenye nimewarm.
Hivi ndio unajua nani? Au
Ishakuwa ready, iko sawa. Unaikanda. Ukishataka kujua chapo yako iko ready, ina nini, inajitoa yenyewe kwa mkono. Chapo iko ready na venye ni soft. Sasa sahi tuifunike karatasi yetu ndio ipate ile joto, ndio ikuwe rahisi. Naifunika tu vizuri. So acha tuongoje ikae like 10 minutes hivi ndio iko tayari. Hey guys, chapati yangu iko ready sasa kupikwa. Unaona venye ni soft? Ni soft. Alafu unaweza confirm.
Mkono yangu ndio chafu lakini naona iko soft.
Unaona venye ni soft?
Yeah, naona iko soft.
So now tunaivingiliza vingiliza ama inaitwaje?
Nini?
Kuiroll.
Kuiroll, eh?
Yes.
Tunajua tu kuroll sisi. So guys, wacha tuone vile inaroliwa.
Na unachukua tu chapati yako kidogo. And then unachukua unga yako. Utainini tu hapo.
Lazima tu mtu aweke hivyo.
Eh.
Au ndio isishike huko chini.
Eh.
Hiyo ni yangu.
Hiyo ni yangu imewekwa. Ehe. Nakulombo tu. Mtu akitaka kusema hii kitu ni tamu na
Size tu kidogo. Okay guys, as you can see, chapati yetu tumeshazi roll roll, tumezifanya nini? So nitachukua, then nataka ni roll kama chapati kwanza. Sahi si lazima ati ikuwe na shape mzuri, ya baadaye tu ndio itakuwa na shape mzuri. Reason ya kuweka powder ni nisishikilie kwa pan. Ni nini hivi kuikata.
Mimi niko na swali.
Ni nini? Ni mafuta. Kijiko iko na mafuta.
We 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 we. Kuna kitu inaendelea huku bwana.
Nataka mafuta iingie vizuri.
Oh, hiyo sasa ndio mafuta ingie vizuri. Hiyo ndio swali nilikuwa nayo.
So unaifanya hivyo mafuta inaingia vizuri, then unaika. Unaiko sawa? Nini sasa zote nitaifanya tu hivyo. Na roll ni lazima.
Kuna process.
Rafa hapa na complain ati iko na process sana.
Kuna process kubwa.
Juu yeye tumbo imeanza kucomplain.
Sasa mimi ningoje chapo ifanywe hivyo vyote yote yote. Yes, nitakuwa nimekufa njaa.
Hawezi kufa njaa, ni sahihi tu.
Mimi ni ile tu ya one touch. Nimeweka pale kwa jiko mimi nakula bwana.
Hiyo utakuwa umepika chapati yako mzuri.
Mimi shaanza kumezea mate na hata ijaanza kupikwa.
Nini? Nipaka mafuta yako tu vizuri kwanza. Alafu nini kama unaikata, uikati lakini ulete hiyo shape ya kunini, lazima uiroll. So unaiona?
Naiona.
Naifuata hiyo line.
Unaifanya hivi ndio mafuta iingie vizuri. Ukitaka kula kitu mzuri lazima ikuwe na process.
Leo mimi nataka kula mzuri guys, eh? Nataka kula hii chapati very very bad.
Ukitaka kula kitu mzuri,
Tushibe tukuwe na nguvu kabla tuende tukapigwe huko nje. Lakini leo hatupigwi. Leo tunataka kula chapati ya maana leo. Bodyguard wangu lazima kule vizuri.
Si ndio?
Bodyguard
Bodyguard ana
amezoea kukula ugali, lakini leo sasa
sasa leo kule pia chapo.
Acha leo nipikiwe chapati ndio nikienda kushika watu.
tunataka
Lakini ulipigwa.
Ah, hiyo ni venye siku nimekula chapati.
Huko umekula chapati.
hakukuwa na nguvu.
Hapo na nguvu. Leo acha
Acha
Bodyguard amejitetea.
leo akule akuwe na nguvu.
So ni lazima uweke hivi mafuta ndio ikuwe soft. Alafu kisha ukikuwa na bibi unamfunza hizi vitu.
Mimi nitapika. Mimi hiyo siku napika kwanza peke yangu. Kwanza hiyo ukishani sasa hizi nimeona unafanya hivi. Mimi nitafanya yangu. Guys, nitafanya mimi siwezi fanya lakini hii napika peke yangu. Nitajipikia nione kama naweza.
Ni rahisi. Kijua tu process. Process ni very simple. Na haihitaji ingredients mingi. Si umeona chapati yangu ni soft. Na sijaweka ingredients mingi.
So okay. Naziona hizo ni tatu. Hizi tayari naenda kumeza zote. Bodyguard nakulanga chapati kaa ngapi hivi?
mimi nikipewa kama 16 hivi kwa hata hizi naona tu ni zangu zote.
Sasa 16, sasa hiyo umemaliza hizi zote bwana.
Sinaona tu mniachie tu hizi zote.
Hiyo
Bodyguard labda apikiwe chapati kilo 3 hivi. Ya kilo 3 hivi.
Wewe labda wewe utatengenezewa yako kando.
Ama unataka nikuwe napigwa?
Wewe
Lazima ukuwe na nguvu bana.
sasa utapikiwa ugali basi, ugali ya unga ngano.
Sawa.
Pikiwa ugali ya unga ngano kule, kula nguvu. Kishika mtu na kwama na yeye. Lakini ni process. We?
Nakwambia ukitaka kula kitu tamu lazima ikuwe na. Na hata hii haina process mingi vile. Ni rahisi.
We. Mimi nilidhani
So wife to be unamuonyesha vile jinsi ya kupika chapati.
hii nitamuonyesha. So mimi saizi nitakuwa ni chef. Nishajua kupika chapati sasa hivi.
Ni bachelor.
Nitajua tu very soon.
Guys, shamaliza kuzibiringa ama tunasemangaje? Kuiroll.
Kuiroll eh?
Kuiroll. Sasa nataka tufunike kidogo. Tuifunike kidogo. Mimi napenda kuifunika, msini mind. Kwa sababu
Mbona, hebu tuambie mbona unapenda kufunika?
napenda kuifunika kwa sababu the moment umefunika ile joto ina nini, then chapati inakuwa soft yenyewe. So msini mind nikifunika. Tungoje tu like 2 minutes hivi.
2 minutes. Ya 2 minutes kama moja hivi ingekuwa ishaiva bwana.
Tunangoja 2 minutes hivi kiasi tu.
Guys, mimi siwezi subiri hivi. Mimi ingekuwa mimi ningeshapika hivi.
Tunangojea moto yetu ikuwe ready.
Sawa, acha mimi hiyo ya kwanza ndo nitakuwa wa kwanza kuonja.
Oh, ameshaka.
Cameraman sijui kama utakula na macho.
Chakula kwa macho.
Cameraman atakula na macho kwanza. Lazima nionje mimi.
Ah, bodyguard ni mtu wa kwanza bana.
Mtu wa kwanza ni wewe, huwezi kuwa mtu wa kwanza. Ile inasemekanaga security kwanza ndio anaonjaga. Ndio wengine waje, ndio ukikufa security ndio anatangulia kukufa kwanza.
Si ndio? Mm.
Lakini leo naona ikikuwa tofauti. Wewe ndio unakula last.
Rafi ni kwa nini? Ni kadogo ka smart.
Hiyo ndio iko sawa. Hiyo unapiga kale kachapo kadogo. We are about to start.
Mm.
It's about to go down.
Yes. Ndio hii moto yetu sasa. Tukatuakishe moto yetu. Lakini sikuwe moto mingi vile.
Moto kiasi. Ingekuwa jiko ingekuwa pia mzuri lakini
Ati ngoja kwanza.
Ya kulomba to.
Alafu kwa pani yetu tunaweka ka mafuta kashiki. Hii tunatumia hii. Mostly walio wanatumia hii. Mimi napenda hii, sipendi ile pani nyingine.
Gani? Oh, ile inakuwa na handle.
Hii nimezoea hii mimi.
Hiyo ndio watu wamezoea. Sisi tumezoea tu hiyo moja. Kama vile tumeanza kusema sijui simple simple chapati ndio hii sasa.
Yeah, ndio hii sasa. Simple chapati.
So tunataka kuionja leo.
So unachukua hii yako moja, tunaanza sasa kuinini. Kabla moto ikue ready.
Tunaanza hatujui inaitwaga aje, lakini tunaanza tu kufanya hivyo.
Yeah. Unaona lazima tunaweka unga kwa sababu isishikane.
Sishikane huko chini.
Yeah.
Oh.
Unajua already chapati ni soft.
Sasa nimeanza kutamani, haijaiva bado. Leo tunakula chapati. Leo tunakula chapati.
Utakula kwa macho ama utakula chapati.
Mimi nakula. Sikuli kwa macho. Bodyguard hapa nitakula kwa macho.
Hakuna.
Unajua wewe hakuna vile utakula juu umeshikilia kamera. Sasa.
Ndio naweza kasirika nikate kamera. Juu mnaongea mbaya.
Sawa. Hiyo tumekutoa mbio.
Hmm?
Tumekutoa potong.
Eh.
Nitaka aje.
So, pan imekuwa moto, tunainini.
Toa tong. Kwa moto.
Sawa.
So guys, nimezichoma chapati zangu zote mbili. Mimi nimezoea kupika zote at the same time. Nimezichoma. Kiendeleanga kunini. Nazi nini? Iko sawa.
Au kwanza unazipasha pasha moto hivyo? Oh.
Lazima kwanza nizi nini.
Sawa.
Sijisahau.
So, unaweka mafuta yako. Tuna
It's too early for that. Come on, tell me what she did to you.
I can see our first chapati.
But first, promise me you won't make a big deal out of it.
Our first chapati is here.
No confrontation, no fighting. Not today.
Acha niambie watu.
I found out Auntie Lucy denied my promotion. Human Resources said it was supposed to be last year.
Guys, this is the chapati.
She what?
Naiona very soft as you can see.
Wait until I get my hands on that woman. Mama, please don't. We have a presentation today and I need to be relaxed.
Vile tu ni moto siwezi tamani kuishika lakini ni moto.
I need to be extra calm and ask okay? Anyway, I have to go now before the traffic worsens. You take care, okay?
This is it.
I love you.
Mnaweza ona tu vile inakaa.
Yeah.
Guys, you can see, eh?
Your lunch. Oh, jeez. You had me worried, Mom.
Kitu tamu.
Anyway, I have to go now. Just relax and don't get too stressed out.
Ai. Ai.
Bye again. Good, you're right on time.
Okay, nimeweka yangu ya kwanza. Mimi okay, mtu anaweza pika moja moja penye tu utaona, lakini mimi napenda nikiziekelea kama mbili hivi ama tatu.
Everyone, this is David Chow, an architect from Singapore.
So hii already naona imekuwa
Good morning, ladies and gentlemen. I'm here to present my recommendation on this one ancestral home in Manila.
ishakuwa nini moto.
Not this again.
So naekelea tu hii juu,
I had that presentation scrapped multiple times already.
naekelea, unaona ni mbili.
Yes, we already agreed to demolish that structure.
To the other side imeshakuwa nini guys, unaiona?
I requested for his recommendation. Thank you, sir. The place was built in the 1960s, and as you can see, the place is really old and worn out.
Unaona vile nimechomelea.
To demolish it would be a big loss, sir, both financially and for the history of the building.
Nikitaka pia naweza tengeneza ingine niweke tu juu, sina shida.
The place brings a strong sense of nostalgia, which is something that I consider to be the missing ingredient in our staycation scene for a very long time now. Preserving the place would require additional labor cost, but we would get to save more on construction supplies and materials.
So na make sure side zote, una make sure side zote zimekuwa moto kidogo before nini, before uanze kuikaanga na mafuta yangu.
Do you have anything to guide what you're quoting? Yes, sir. Just the comparative rough estimate of costs. That's to demolish versus to preserve.
Before nianze kuikaanga na mafuta, lazima kwanza ni make sure iko side zote zimeshakuwa nini, zimekuwa at least kidogo imepata moto.
Back in the 60s, there were two architects who designed the place. At that time, their works were yet to be recognized. It was only a decade ago when they were proclaimed as valuable artists internationally, thus making the place really, really valuable.
Nikiendelea kuroll hivi hii ingine, nikiendelea kuandaa hii ingine. So mi sina shida. As long as imekuwa moto, naweza endelea kuweka. Kuna hizi ni tatu. Ni tatu. So unaona hii iko sawa. Na ngojea hii side pia ikue ishike moto hivyo. Kama hii side nime make sure hizi mbili zimekuwa nime make sure imepata moto ikae hivi ready before niweke niikaange na mafuta. So ndaigeuza at least imekuwa, then nageuza the other side hivyo, nangoja ikuwe moto kidogo. So ndo nikianza kuikaanga na mafuta ndo inakuwa chap chap haraka haraka. Hata mgeni akikuja saa hii wanaweza kutilia. Sasa okay, unaona imekuwa nini?
Na mtu hawezi onja.
Kuonja lazima uonje ndo pia muweze kuambia viewers kama hii chapati ni tamu ama ni ngumu.
Na mimi niko na swali. Niko na swali. Ulijuaje iko na nini? Juu niliona tu umeweka chumvi, sukari. Mtu anajuaje iko na hiyo taste hiyo?
Okay, unaona kama we ni mpishi lazima ujue hata kama hujaonja, kwa sababu tuseme hii nimepika chapati ya 1 kg. So ukipika ya 2 kg unaweka sukari kijiko moja full na chumvi kijiko moja full. So kama unapika 1 kg unafaa tu kuweka kiasi. Na pia hii ni chapati unakula na mboga. So ingekuwa chapati ya kunywa na chai ndio unaweza nini sukari. Lakini chapati ya mboga haihitaji sukari mingi vile, inaweza fanya ladha ya mboga pia ikae weird. Juu mboga iko na chumvi of course, and then chapati umejaza sukari, so itakaa weird. So that's why naiweka kidogo. So unaona chapati yangu imekuwa red. Kisha kuwa hivi red, unajua iko tayari. So nageuza the other side. Juu hapa kuna chapati zangu tano. Tatu I mean. So na make sure zote tatu zimeiva, zimekuwa ready, ndio niweze kuitoa. Na unaipika tu pole pole, usikuwe na haraka. Kuna haja ya haraka, unaipika tu pole pole. Unaiconfirm kama imekuwa red.
Una make sure imekuwa red. Ukiona imekuwa nyekundu ama tuseme ni brown. Ikianza kuwa na hiyo brownish, unaona? Hii sasa hii yetu iko sawa. Iko sawa both side. Tunaweza tuileta tu hapa. Hiyo iko tayari.
Ni tamu. Inakaa tamu na sijaonja.
Na pia hii unafanya the same same process. Una make sure imekuwa nyekundu. Usitoe chapati yako kama haijakuwa red vizuri. Juu ukiitoa kama haijakuwa red, inaonyesha, that's the sign, inaonyesha haijaiva vizuri.
Guys, mimi
So ndio hii ingine pia imekuwa tayari, tunaiweka tu hapo. Then tukiendelea kupika hii ingine.
Mnaziona hizo chapati vile zinang'ara hapa? Sijui nionje moja, sijui. Mbichi. Acha nionyeshe hawa watu vile hii chapati ni soft. Guys, mnaona vile iko soft? Eh?
Ngoja sisi.
Mnaona vile iko soft? Ama niwainulie ndio muone vizuri. Na ni moto. We. You can see, eh? We, we, we. Sama.
Brayo, as you can see, hii pia imekuwa ready. Napika the other side pia, ni make sure zimekuwa red both side. Juu ikishakuwa hivi nini brownish brownish hivi, hiyo inatuonyesha chapati yako imeiva, iko ready.
So iko ready.
But ukiona iko white white bado, maanisha unaenda kukula chapati mbichi. So guys, don't do that mistake. Usikuwe na haraka. Una set tu moto yako vizuri, then unaiwacha ikuwe red. Sasa naitoa. Brayo.
Hey.
So unaweza cut.
Hey. Hey.
As you can see, chapati yangu ziko ready. Yeah, ziko ready. Na ni soft, si ngumu. So ningetaka Raf atuangalilie pia, anaweza onja.
Niko hapa. Mimi ndo mwenye anatest hizi vitu nijue kama Hawa ametengeneza kitu yenye alikuwa anasema au la, soft ama ngumu. Kama ni ngumu mimi nitawaambia. So tunaanza.
Ya, unaweza wakatia tu hivi hapo waone.
Mimi hata kabla sijaenda tunaangalia tu hivi, eh. Guys, mnaona kila kitu iko soft. Alafu nikate, si ndio? Nikate. Guys, mnaona? Kwanza ndani yake kwanza, eh. Ehe. You see? Eh? Ama siruhusiwi kula.
Ah, unaweza kula tu. Haina shida.
Kwa maana unatamani. Guys, mnaona vile tamu. Na si ati hii peke yake. Zote ziko hivyo. Soft. Soft. Na hii ni ile nini?
Yeah.
Alitumia baking powder.
Yeah, ilikuwa ni chumvi tu.
Ametumia chumvi, mafuta na sukari. Sukari uliweka
Niliweka tu sukari kijiko moja na chumvi kijiko nusu.
kijiko moja na chumvi. Chumvi nusu kijiko na sukari, lakini sukari ilikuwa ni moja.
Yeah.
Sukari ilikuwa kijiko moja peke yake na mafuta, guys.
Yeah. Okay.
Ndio kuna chapati yako. So mabachelors hapo nje kama mimi. It's soft, it's soft kabisa, very soft. Mimi nitamaliza hii. Oh.
So, unaweza tu karibishia kamera pia waone vizuri kwa hii yako.
Yeah. Kamera wacha nitoe hii. Kama you can see.
Unaweza piga. Unaona tu ni red. So si ni zote ni red. So chapati zote ni soft.
Na ni red venye nimewambia, umeiona.
Hata bodyguard wangu pia ani atest, afanye testing. Unaweza angalia.
Guys, leo tuko kwa chapati.
Brother, unaikunja.
Sasa watu uoneshe watu hata vile iko soft. Kata kata katikati. Kata kata waone.
Guys, angalia tu.
Eh.
Wamesikia vile kwa sababu.